Ilikuwa ni weekend ya kimataifa kwenye upande wa mchezo wa mpira wa miguu na tumeona namna gani ambavyo Young Africans, Simba Sports Club the ambavyo walikuwa wanapambana kuliwakilisha taifa, yani Simba Sports Club kwenye upande wa shirikisho, lakini Young Africans kwenye upande wa kombe la Klabu Bingwa Afrika. Sasa baada ya mchezo wa Klabu Bingwa Afrika kati ya Young Africans na TP Mazembe, mchezo ambao Young Africans waliibuka na ushindi wa goli 3-1, magoli mawili yakiwekwa kambani na Clement Mzize. Unielewa, mijadala ikawa ni mingi sana juu ya uwezo wa Mzize na vitu vingine kama hivyo, lakini kitu kikubwa ambacho kiliwafurahisha watu wengi ni the way ambavyo afisa habari wa klabu hiyo alivyotumia opportunity ya Mzize kutengeneza jina, kufunga goli mbili, kuibadilisha kuwa fursa ya kibiashara baada ya kuwaita mashabiki wa Young Africans wote kwenda pale Sinza kwenye duka Clement Mzize kwenda kufanya shopping, haswa baada ya ushindi wa goli hizo 3-1 na Mzize kufunga goli 2-0. Watu wengi wamepongeza kitendo kile, kuonekana kwamba Ally Kamwe ametumia ushindi wa Yanga kubrandi uwezo wa Mzize na kubrandi pia upande wake wa kibiashara, maana watu walijaa wengi sana dukani kwa Mzize wakifanya shopping baada ya furaha ya ushindi na nini, kina Aziz Ki, kina Dickson Job, lakini mashabiki ndio siseme walikuwa wengi sana. Sasa hii imeibua hisia kwa washikaji, kwa watu wengi sana ambao wanafuatilia soka, hata wale ambao wako nje ya soka, mfano Salam SK ambaye wengi tunafahamu kwamba ni kama entertainment manager wa msanii Diamond Platnumz, baada ya kupost kwamba timu za mpira, naomba nitoe pongezi kwa timu ya Yanga kwa kujua jinsi ya kubrandi wachezaji wao, ila managers wa wachezaji wanabidi wajiongeze kuongezea kipato wateja wao kwenye endorsement. Simba mnafanya vizuri, mnaswaga na mabosi wengi wa makampuni wanaipenda Simba. Uongozi haupo vizuri kwenye kubrandi wachezaji. Tuache ushabiki, wachezaji wana maisha baada ya kucheza mpira, maslahi nje ya uwanja kwa wachezaji ndio kampeni yangu hapa. Naitwa Mendes. Ukinitukana tusi lako linaniongezea kipato. Mimi ni Simba, ila furaha yangu ya jana Mzize kuwa nyota wa mchezo. So ukifuatilia namna ambavyo amezungumza hapa Salam SK, ni wazi kwamba ameenda moja kwa moja kwenye klabu ya Simba kwamba haijui namna ya kuwa brand wachezaji wao. Yaani hawajui namna ya kuwatengeneza wachezaji wao wapate kipato nje ya uwanja. That's all. Ukisoma vizuri ile message yake ambayo ameposti pale Instagram akitoa pongezi kwa Mzize, lakini pia akitoa pongezi kwa viongozi wa Young Africans the way ambavyo wameweza kubadilisha upepo wa matokeo ya uwanjani na kuhamishia kwenye upande wa biashara, na Mzize kupiga pesa nyingi sana kwenye duka lake baada ya kuscore goli 2 katika mchezo dhidi ya TP Mazembe. Hata wewe pia una maoni yako na unaweza ukadrop comment yako hapa ukatuambia umeonaje kile ambacho Young Africans wamekifanya baada ya ushindi wa goli 3-1, na vilabu vingine viige kwa staili gani ambayo inaweza ikawa ni staili ambayo ikawaingizia kipato wachezaji nje ya mishahara ambayo wanalipwa na klabu zao wakati wanazitumikia klabu hizo. Dondosha ujumbe wako hapa, sisi kama A Digital tutapita nao.